Msanii wa komedia Mr. Mwanya amezungumzia kwa chanzo cha ushoga kwa wasanii wenzake ni hasa wale wanaoigiza staili za kike na kuvaa vaa hasa nguo za kike. Hao huvuta hisia za kike, mwishoni wanakuwa mashoga. Tusikilize Mr. Mwanya anachokizungumza.
Tutoe makatazo. Bila hivyo tunaelekea ni kubaya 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 sana. Na nafikiri kwa uelewa wangu, naomba niwe wazi ili kama kuna mtazamaji ananitizama aweze kupata funzo, kama kuna comedian anataka awe kupata funzo. Watu hudhani amini kujibadilisha jinsia ndiyo kuwa maarufu au kuwa superstar, kwa sababu jinsia hata kama hauna jina utapata commentation nyingi sana, utapata maoni mengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti. Na maoni mengi kwa asilimia kubwa ni machukizo, kwamba watu wengi watakuja, yani mtu hata kama hujazaliwa naye atakuja, ataongea vikali. Kwa mtu hudhani kupata maoni mengi ndio kuwa maarufu, ndio kuwa star. Kumbe ile ni inaharibu, inakutengenezea sura mbaya. Kesho kesho kutwa wewe unaweza ukawa ndio haupo kwenye ile nadharia, ukidhani unatengeneza kiki, ukidhani unatengeneza drama, lakini niseme tu drama zinaishi miaka na miaka. Unaweza ukapata umaarufu lakini ukapata madhara makubwa sana kwenye huo umaarufu ambao wewe umepigana kuutafuta. Kwa hiyo watu elewe na nadhani ni kupitia content. Mtu akitengeneza content ya kike, akivaa usika wa kike, baadaye unakuta anazoea kwenye hiyo content. Content yeye usimevaa vazi la kike. Watoto wa kike hufanywa nini? Watoto wa kike hushikwa makalio, watoto wa kike hupigwa mabusu, watoto wa kike hunyonywa romance. Unajikuta na wewe ni mwanaume unaigiza zile mambo zile. Mwisho wa siku sasa yule roho mchafu anaamua kupitisha mambo yake kupitia kwenye hicho kitu ambacho wewe umeamua nini? Ukithubutu. Siku unaanza kushonwa, unaanza kukamiwa. Mwisho wa siku kwanza hatua ya kwanza unaanza kwenye wanaume kamili. Mwisho wa siku unaenda kwenye mchicha mwiba. Yaani ni mwanaume afu unakuwa unagusa. Si content yako umetaka wewe uguswe guswe. Mwisho wa siku sasa unaenda kwenye kuguswa moja kwa moja.
Hayo ndiyo machache aliyozungumza msanii wetu Mr. Mwanya, na mimi ndiyo mtangazaji wako John Ismaili wa Kiwali Media.